Hii ni riwaya ya Kaburini au Gerezani iliyoandikwa na mtaalam Bahati Mwamba, anayepatikana kwa mawasiliano ya simu ya namba 0658 56 43 41 au 0758 57 36 60. Imesimuliwa naye msimuliaji wako anayepatikana kwa namba za simu 0627 58 56 38 au 0752 35 30 39. Imeletwa kwenu na Simulizi Club wanaopatikana kwa mawasiliano ya simu kwa namba zifuatazo: 0753 21 75 23. Pia wanapatikana Facebook, Instagram na unaweza kuwafuata kwa chaneli yao ya YouTube inayojulikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Sehemu ya 10 tunaona Gunga akiwagonganisha Domi na Naomi, mke wake na mchepuko wake. Watu wanazichapa live live, yani makavu hivi hivyo, wanashuhudia watu kibao, wanaona watu wanazichapa. Kwa bahati mbaya ni askari ndio wanazichapa hadharani hivyo, kisa mapenzi. Lakini huo ulikuwa ni mmoja wa mpango wa Gunga ili afanikishe mpango mwingine wa kuiba benki. Je, atafanikiwa? Basi ungana nami katika sehemu ya 11. Endelea kusikiliza Simulizi Murwa na msimulizi wako kutoka hapa hapa Simulizi Club. Muda mfupi baadaye watu walifanikiwa kuamulia na kuwatenganisha, lakini kwa kuwa wote walikuwa ni wafanyakazi wa jeshi la polisi, walijua ni nini kitafuata kwao kama itagundulika walipigana hadharani tena baani na wakigombea bwana. Baada ya kutenganishwa, wakaanza kuondoka kwa hasira. Alikuwa ni Domi, akafuata Naomi ambaye hakukumbuka kumwaga Gunga wake alisababisha zichape hadharani tena kwa ufundi mkubwa. Gunga naye alikimbilia chumbani ambako alikuwa akilala, akachukua begi lake na kuondoka pale, huku akiacha maneno yakiendelea kuhusu wanawake wawili waliokuwa wakimpigania. Hivyo ndivyo alivyotaka. Alitaka wale wanawake wajuane na siku inayofuatia wasimwaze yeye na badala yake wawaze ugomvi wao kwa ajili yake. Pia alitaka kuipata sababu ya kuacha kazi pale bahani, na hiyo ilikuwa ni sababu tosha kwake, na ikawa siku ya mwisho kuonekana pale. Saa zilikatika na hatimaye mapambazuko yaliwadia. Gunga akiwa na Doto, Sai pamoja na Tina waliamkia sehemu moja. Baada ya kuamka, kila mmoja alipata dakika chache za kusali, kisha wakaingia kwenye hatua ya pili ambayo ilikuwa ni kujiweka sawa mwonekano wao. Kila mmoja alitakiwa kuhakikisha hata akichorwa picha hataonekana kama ilivyo, bali iwe mfanano na yeye. Baada ya kufanya hivyo, wote waliweka vinasa sauti masikioni mwao, kisha Tina na Doto wakabeba gobole za kisasa zilizotumiwa na kampuni ya ulinzi. Gunga naye alichukua bastola aliyoipola kwa mzungu Davis. Wote watatu walivaa mavazi ya ulinzi na wakapendeza haswa. Sai yeye alivaa vazi la askari wa barabarani na kofia ngumu ya waendesha pikipiki. Ni wakati wa kwenda, tunatakiwa kuwa Daima Benki ndani ya saa moja ijayo. Tunatakiwa kutangulia kabla ya wahusika halisi hawajafika, Gunga alisema. Baada ya hapo walipiga hatua kuelekea nje ambako kulikuwa na pikipiki ya kuongozea misafara na vani ya kubebea pesa ikiwa na stika ya majina ya kampuni fulani. Sai alipanda kwenye pikipiki na kuiwasha. Gunga akapanda kwenye vani na kuiwasha. Pembeni yake walikaa Tina na Doto. Safari ya kuelekea Daima Benki ilianza huku nyaraka muhimu na uthibitisho wao zikiwa kwenye bahasha mikononi mwa Doto. Wakati wao wanaenda Daima Benki, ndani ya Huruma Benki kulikuwa na jambo linaendelea. Zena alishajua ratiba ya mtu wa chumba cha kuhudumia watu wenye pesa nyingi. Mtu yule alikuwa anapenda kunywa kahawa kila ilipofika saa 3:30 asubuhi. Baada ya kujua, aligundua bwana yule pia alikuwa na mahusiano na mpishi mmoja ambaye ndiye alikuwa akipeleka hiyo kahawa kila ilipofika muda huo. Baada ya kujua hayo, aliamua kufuatilia namna yule binti alivyokuwa mzingativu wakati anaandaa ile kahawa. Akagundua pia huwa kahawa inaambatana na vitafunwa vya donati. Zena akaamua kucheza na zile donati muda huo ukifika. Yes, Muda ulipofika, yule binti alianza maandalizi na baadaye akachukua sahani na kwenda kuiweka donati zilizokuwa zinaendelea kuandaliwa. Ni wakati huo huo ambao donati moja iliyowekwa dawa ya kuvuruga tumbo ikawa moja kati ya donati mbili zilizokuwa juu ya sahani. Mpishi wa donati wa siku hiyo alikuwa ni Zena mwenyewe. Binti akaondoka na bomu la kulipua tumbo la mtu. Subiri dakika 10 ndio ingie, Zena alijiongelesha mwenyewe, lakini sauti yake ilifika sawia sikioni kwa Tano ambaye alikuwa nje ya benki. Baada ya Tano kuisikia sauti ya Zena, akaitikia, kisha akachukua begi lake ambalo ndani kulikuwa na kitu, kisha taratibu akaanza kuingia ndani ya benki, huku muonekano wake ukiwa ni wa mtu mwenye kipara na ndevu nyingi zilizotiwa hina. Kanzu yake maridadi ilimfanya awe mwenye mvuto si haba. Alitembea na kuingia ndani ya benki kwa kujiamini kabisa, kisha akaufuata mlango ulioandikwa back. Akazungusha kitasa na kikagoma kufunguka, ili ashiria kumefungwa au kuna mtu. Akasogea pembeni na kusimama kwa nia ya kusubiri. Aliamua kusubiri si kwa sababu alijua ndani kuna mteja anahudumiwa, la hasha. Alijua mhudumu wa ile ofisi alikuwa anachombezana na mpenzi wake ambaye alikuwa ni mpishi. Ilikuwa kile ikifika saa 3:30, yule bwana alihakikisha anakuwa peke yake ofisini, hata kama kutakuwa na mteja nje anasubiri, huharakishwa kazi yake. Ratiba zote ilikuwa kichwani mwa Zena na Tano. Dakika 15 baadaye alisikia kengele ikilia mlangoni kuruhusu mtu aliyekuwa nje aingie. Akanyonga kitasa na kuingia, akakaribishwa na kibaba kilichokuwa kinamalizia kula donati na kushushia kahawa. Nahitaji milioni 40, Tano alisema kwa kujiamini huku akihangaika kutoa hundi kwenye mifuko ya begi lake. Ni akaunti yako au ya mtu mwingine? Jamaa aliuliza huku akisukuma pembeni sahani na kuanza kuweka sawa kompyuta iliyokuwa mbele yake. Ya kampuni, mimi ni mhasibu tu, Tano alijibu huku akijifanya kusoma hundi zilizokuwa mikononi mwake. Dakika moja baadaye aliona sura ya mhudumu ikijikunja, ukafuata na mguno, kisha akashuhudia mtu akichomoka kwa kasi kwenye kiti na kuelekea kwenye mlango uliokuwa nyuma ya kiti chake na kutokomea. Tano akatabasamu, kisha bila kupoteza muda akaufuata mlango mdogo uliokuwa mbele yake. Mlango ule ulifungwa kwa namba, hivyo zilihitajika namba kufungua. Hilo alikuwa tatizo. Namba zilishanakiliwa na Zena. Akaziingiza na mlango ukakubali kufunguka. Akajitosa upande ambao mhudumu hukaa. Rundo la pesa lilikuwa kwenye boksi, lakini shida yake haikuwa hizo pesa. Naam, shida ya Tano haikuwa pesa bali kitu kingine kabisa ambacho kilimfanya aingie mule ndani. Kwa umakini mkubwa alianza kukagua mashine za kuhesabia pesa zilizokuwa mule ndani. Kulikuwa na mashine 4. Akawa akizikagua kwa kusoma namba zake. Hatimaye aliafiki mashine aliyohitaji. Akaitazama mwaka wa matengenezo yake ili kuhakikisha alichotumwa ndicho atakachochukua. Akainua ile mashine baada ya kujihakikishia ni sahihi. Akaigeuza upande wa chini, na kwa kuwa alikuwa mzoefu wa mashine zile, haikumpa tabu kufanya kile alichotaka. Akaifungua sehemu ya chini na kuvuta kikabati fulani, kisha akairejesha na kikabati kile akakiweka kwenye begi. Kile alichochukua ndicho uhai wa ile mashine. Muda mfupi baadaye Tano alikuwa anaiacha ile ofisi huku muhusika wake akiwa hajarejea na yeye akiwa anajiamini kwa kuwa kamera ndani ya ofisi zilikuwa zikizimwa kila ilipofika saa 3:30 hadi saa 4 ili huyu bwana atambuzane vizuri na kimada wake. Mtu wa usalama wa kamera alilipwa kwa kazi hiyo ya nusu saa tu. Tayari, Tano alisema huku akiwa mbali na eneo la Huruma Benki. Wakati Tano anaondoka salama eneo la tukio, upande mwingine wa benki nyingine, sehemu nyingine, Gunga na wenzake walikuwa wanaruhusiwa kuingiza gari sehemu ya kupakia mizigo. Geti la mbele yao likafungwa na wakasubiri kuletewa maboksi ya pesa. Boksi 4 zikaingizwa kwenye gari, kisha Doto na Tina wakaelekezwa na askari wa benki kukaa upande wa nyuma kwenye pesa. Dereva wa gari akaruhusiwa kuondoa gari baada ya kusainishana na wahusika kiasi cha shilingi milioni 120 kutoka tawi la Daima Benki Mlimani kuelekea Daima Benki Posta. Inachekesha. Pesa itolewe Mlimani kuelekea Posta badala ya kutoka Posta yalipo makao makuu ya benki zote kupelekwa Mlimani. Safari yao haikuwa wala ya mwendo mrefu. Walishia karibu na taa za Kijitonyama. Foleni kubwa ilikuwa mbele yao baada ya mwendesha pikipiki moja kuachia pikipiki yake asileleke na kuishia vunguni mwa gari kubwa la kubebea mizigo. Ajali ikatokea na kusababisha adha ya foleni kwa gari zilizokuwa zikitokea mjini kutokea barabara ya Bagamoyo. Mwendesha pikipiki alikuwa mbali ya eneo lile, wakati polisi wa barabarani wakihangaika kujua wataokoa vipi muda wa kuitoa roli barabarani. Mwendesha pikipiki alikuwa ni Tatu na alifanya jukumu lake kama alivyotakiwa kulifanya.
Gunga na wenzake walifika Kijitonyama baada ya kupita barabara ya Shekilango, na walifanya hivyo makusudi kabisa ili wakutane na ile foleni. Wakati watu wanahangaika na foleni, Gunga alikuwa anawasiliana na Doto na Tina ambao walikuwa upande wa nyuma ya gari. Kuna boksi hapo ina karatasi fulani laini sana, haina pesa. Hiyo ndio mshuke nayo, aliwaelekeza. Tayari, Doto alimwambia. Uwa njia, tunachepuka uchochoroni, Gunga alimwambia Sai ambaye alikuwa mbele akiongoza msafara kwa pikipiki. Sai akaanza kupiga king'ola huku akihama njia na kuhamia upande mwingine, kisha akaongeza kurejea walikotoka. Umbali mfupi akasimamisha pikipiki sehemu ambayo haikuwa na kundi la watu. Dakika 3 baadaye juu ya ile pikipiki kulifungwa boksi na pikipiki kaondoka kwa kasi huku ikipiga king'ola kwa fujo kubwa. Gunga na wenzake nao wakashuka na kila mmoja akashika njia yake na kuitelekeza gari ikiwa na boksi za pesa. Lakini kabla hawajaondoka, Gunga aliwasiliana na mmoja wa maofisa wa kituo cha Shekilango kumwambia habari za ile vani, kisha akazima ile simu na kuondoka zake huku nyuma akiacha polisi wakihangaika kuifikia ile vani, kwa kuwa taarifa za kuiba pesa zilikuwa zimeshaanza kusambaa kwa maaskari mbalimbali waliokuwa mtaani. Wizi ulifanyika sehemu mbili tofauti na ulifanikiwa kama ulivyopangwa. Wiki moja baadaye, kundi la watu watano walikutana ndani ya boti. Doto na Sai hawakuwa moja ya kundi lile. Tujipongeze kwa hiki tulichokifanya, Gunga alianza kusema, wenzake wakaisha kupiga makofi. Najua mnashangaa kwa nini hatukuiba pesa licha ya kwamba tuliziona kabisa na pande zote tungeweza kuiba kirahisi kabisa. Alimeza mate kidogo na kuendelea. Jibu ni kwamba kama tungeliiba zile pesa ingelikuwa rahisi sana kukamatwa. Pesa zile huwa zina namba, pia ni mpya. Hivyo kwa namna yoyote matumizi yetu yangelitiliwa shaka. Lakini hiki tulichoiba ni salama zaidi kwetu. Tano najua ni nguli wa kutengeneza pesa bandia. Nilimtuma aibe kitu fulani kwenye mashine ya kuhesabia pesa. Mashine ile pale benki huwa inahesabu pesa zilizoharibika na kuchakaa tu. Rekodi za namba pesa huhifadhiwa kwenye hicho kifaa. Tunahitaji namba hizo kutengenezea pesa zetu halali kabisa. Sisi tulienda kuiba boksi lililokuwa na karatasi za kutengenezea pesa na tutatengeneza kiasi cha shilingi milioni 400. Alitoa maelezo yake na kuacha tabasamu usoni kwa washirika wake. Lakini sinasikiaga pesa zinatengenezwa Ulaya? Tatu alioji. Ni kweli, lakini pia hata hapa tunatengeneza pesa. Pesa zinazotengenezwa hapa ni zile zilizohesabiwa kama pesa chakavu. Pesa zile hurudishwa kwenye mzunguko wa kutengeneza pesa mpya kwa namba ile ile. Ndio maana pesa ziishi mikononi mwetu, Gunga alijibu. Tumefanikiwa ndio, lakini itabidi mtaalamu wa kufyatua noti halali awe ni Tano. Vifaa vipo tayari, ni yeye sasa kutakiwa kuanza kufyatua mzigo. Lakini atakapofanyia kazi atapajua yeye tu. Wengine subirieni mgao wenu na kila mmoja atakula milioni 50. Zinazobaki ni zangu na wale mabwana mliowaona, na kuna mtu mmoja ndani ya benki hizo mbili. Mtu huyo ninamjua mimi tu. Tukutane mwezi ujao kwa ajili ya mgao. Tutakutana sehemu ambayo hadi sasa haina jina. Kwa usalama wetu sote ni bora tusipajue, na pia sisi sote hatufahamiani na hatujawahi kuonana, alisema, na wenzake wakatikisa kichwa kukubaliana naye. Ishini kwa amani huko mwendako. Pia mkumbuke tunatafutwa kwa nguvu sana. Kosa lolote utakuwa umezipoteza nguvu zako bure na tutaishia gerezani kirahisi kabisa. Hatujamwaga damu ya mtu, basi na sisi tusimwage zetu tukaishia kaburini baadhi yetu, alimaliza kuwaasa. Saa chache baadaye kikao kikavunjwa na boti ikarejeshwa ufukweni. Kila mmoja alishuka na kuchukua njia yake akienda kungoja siku na saa kugawana pesa. Wakati huo huo, kila mmoja aliendelea kujishughulisha na biashara ili kuondoa maswali kwa baadhi ya watu. Familia nazo zilianza kuimarika maradufu, isipokuwa kwa kiongozi wao ambaye alikuwa kwenye ugomvi na Domi na Naomi. Bado wote walimtaka na wote walimlaumu kwa kuwagonganisha makusudi. Gunga alinyoosha wenzake, yake yalimshinda. Na huu ndio mwisho wa riwaya yetu pendwa ya Kaburini ama Gerezani. Asante sana kwa kuwa hapa Simulizi Club ukimsikiliza msimulizi wako anaopatikana kwa mawasiliano ya 0627 58 56 38. Tukutane siku nyingine, muda mwingine, kwenye kazi nyingine hapa hapa. Usisite kuwasiliana nasi ili kupata mauondo kama haya. Subscribe chaneli yetu Ili kuendelea kuburudika na viburudisho mbalimbali vya riwaya nzuri kabisa kupata kuwahi kuandikwa na waandishi wazuri. Hapa hapa Simulizi Club. Nikutakie siku njema.